Na mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, hujambo na karibu katika Zilizojiri. Tuende tukayamulike yale yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Utakuwa na mimi Betha Mswaga, niko na mwenzangu Abduli Mkeenge Ngumi Jiwe. Abduli, swaumu inakwendaje?
Niambie. Swaumu inakwenda vizuri, tunakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kurudi katika maisha ambayo tumekuwa tukiishi ndani ya miezi 11.
Mmefikia kilele sasa, sikukuu itakuwa lini?
Sikukuu inategemea na mwandamo wa mwezi. Huenda ikawa kesho Ijumaa ama ikawa kesho kutwa Jumamosi.
Sawa, tuangalie Zilizojiri.
Yeah.
Mtazamaji wa Manara TV, miongoni mwa habari tulizonazo hapa, Simba Sports Club wana mchezo Jumamosi dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeondoka asubuhi mapema kuelekea Nigeria kwenda kumenyana na Rivers United. Tukianzia hapa kwa Wydad. Wydad wamewasili hapa katika ardhi ya Tanzania.
Wydad wamewasili na tayari wamefanya mazoezi jana siku waliowasili katika uwanja wa Gymkhana, na leo watafanya mazoezi, lakini kesho watapata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja utakaochezwa mechi yenyewe, kwa sababu sheria za kafu zinaitaka klabu mgeni kufanya mazoezi siku moja kabla siku ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo Wydad watapata nafasi hiyo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wamekuja wakiwa full. Kuna baadhi ya wachezaji nimeona jana Pablo alikuwa anaongea nao, yuko mmoja anaongea kabisa Kiswahili, anasema anamfahamu vizuri Baleke, na yeye ni beki wa kati na Baleke ni mshambuliaji wa kati.
Ndio. Baleke.
Kwa hiyo moja kwa moja ni watu ambao wataenda kukutana.
Wanauiana.
Wanakutana kiwanjani kwa maana position zao. Kwa sababu huyu ni beki na yule mwingine mshambuliaji, kivyo lazima watakutana.
Mshambuliaji watakutana. Kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Aishi Salim Manula anaonekana 50-50 kuwepo katika mchezo huu, na afisa habari wa mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali alizungumza kwamba Aishi Salim Manula, kwa mujibu wa maelezo ya daktari, inasemekana kwamba aidha afanyiwe upasuaji wa bega au asubiri mpaka hali itakapokaa sawa ndipo atakaporejea mchezoni. Tutegemee kumuona Beno Kakolanya au Ali Salim katika mchezo.
Inategemea na mazoezi ya mwisho ambayo mwalimu atafanya na wachezaji wake na akajiridhisha aina ya mechi hii inamfaa Beno ama aina ya mechi hii inamfaa Ali Salim.
Ali Salim.
Lakini kitu kinachoitwa Aisha sasa hivi wana Simba wakitoe kwenye vichwa vyao, kwa sababu ni mtu ambaye hayupo. Na ndio maana klabu inasajili wachezaji 30 ambao katika wachezaji 30 kuna magolikipa watatu. Labda kama anakuwepo kipa mgeni, kipa kutoka timu B. Unajua kuna kipa wa kwanza ndo Aishi, huyo hayupo na majeraha, huwezi kumkaunti. Kuna Beno yupo kwenye kikosi na kuna Ali Salim.
Ali Salim.
Kwa hiyo mwalimu kama ambavyo aliona anaweza kumtumia Ali Salim na akafanya vizuri kwenye mechi ya Yanga, okay, why not asimtumie katika mchezo wa Wydad? Na pia hata akimrejesha Beno Kakolanya pia haitakuwa tatizo. Kwa nadhani wana Simba sasa hivi kitu kinachoitwa Aishi Manula akitoe kwenye kichwa chao, kwa sababu ni mtu ambaye hayupo tena, ana majeraha. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kuamini wachezaji ama magolikipa walioko.
Simba inakutana na wachezaji ambao wamecheza katika michuano ya dunia, kombe la dunia.
Yeah.
Unadhani Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba Sports Club, anatakiwa kuwa na tahadhari gani?
Sina namba kamili ya Wydad walikuwa na wachezaji wangapi kwenye kikosi cha Morocco. Na huenda pia hata asiwepo hata mmoja, kwa sababu wenzetu wamepiga gap kubwa sana. Unajua mchezaji ambaye unaweza kumwona ni mchezaji mzuri katika level zetu, inawezekana katika level za national team hakuonekana kama ni mchezaji mzuri. Betha, tuzungumzie tu kiujumla, labda ugumu ambao Simba inaenda kukutana nao. Mechi itakuwa ni ngumu, yaani mechi itakuwa ngumu. Mechi ya Wydad dhidi ya Simba haiwezi kuwa mechi nyepesi, kwa sababu Betha, hawa ndio mabingwa watetezi, unajua. Na sasa hivi ukitazama la kimpira, nilimwambia jana David, mpira sasa hivi Afrika uko katika nchi mbili, upo Senegali na uko na wapi na hapo Morocco. Lakini Senegali ipo katika level ya national team level, kwenye klabu hawajafanya vizuri, lakini Morocco wanachokifanya kwenye timu yao ya taifa Ndicho wanachofanya kwenye vilabu vyao, kwa sababu msimu uliopita ni RS Berkane ambao walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho wanatokea Morocco, na Wydad Casablanca walikuwa mabingwa wa kombe la Champions League kutokea pia Morocco.
Morocco.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye timu yao ya taifa hivi karibuni ama ni mechi yao ya mwisho wametoka kufunga Brazil kwenye mchezo wa kirafiki.
Mechi ya taifa.
Kwa hiyo unaweza ukaona Morocco sasa hivi ni wapo katika level gani katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo Simba kuna ugumu kesho ndakutana nao, lakini mimi cha kuwashauri tu, Simba anapaswa kumaliza mechi kwa Mkapa,
Ndio. Ndio.
wapate idadi kubwa mabao ili wakienda zao Morocco waende kupanda ngamia ama kunywa alkasusu. Lakini kama Simba atapata ushindi mwembamba ama hatopata ushindi ama atapoteza, ataenda kuwa na usiku mrefu katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco.
Anaenda kukutana na kikosi kizito kweli kweli.
Kabisa kabisa, kwa sababu utazama hawa Rivers wanacheza na Yanga Jumapili. Rivers waliwafunga Wydad wao Nigeria, waliwafunga 2-1.
Wydad 2.
Rivers yavoenda
Alipomfuata Morocco alipomfuata bao 6.
Morocco akaenda kufunga bao 6. Kwa hiyo unaweza ukaona pale Mohamed wa tano kuna ugumu wa kiasi gani kwa mpinzani.
Kwa mpinzani.
Na Simba hao mara mwisho kaenda Mohamed wa tano amefunga magoli 3.
Katika mchezo huu video assistance ya referee itatumika VAR katika mchezo wa shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Inatumika ni inakuwa ni mara pili kwa klabu ya Tanzania, mara pili kwa Simba, lakini pia ni mara kwanza itakuwa ni kwa Yanga. Kwa hiyo
Kwa Yanga.
ni kitu kizuri kwa sababu pia watu wanakuwa tunatoa ule ushamba. Unajua zamani vitu vya aina VAR labda mnaishia tukaona kwa wazungu labda.
Ni kweli.
Lakini leo hii mnaenda kucheza dhidi ya VAR ambao mimi naamini kuna semina ambayo wachezaji watakuwa wamepewa, kwa sababu hakuna hayo mazoea kucheza katika VAR. Na VAR ina aina uwezaji wake. Unaweza ukafanya rafu ambayo ukaona kama haitaonwa, lakini VAR inamsaidia mwamuzi kurudia tukio mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano mpaka mara sita. Kwa hiyo kama beki ukifanya vibaya ama golikipa ukicheza rafu ama ni vipi ukishika mkono kwa beki, utakometa timu yako katika mazingira magumu.
Sahihi kabisa. Tukitoka kwa upande wa Simba, Abdul Mkenge, twende katika kikosi cha Yanga sasa. Asubuhi na mapema kimeondoka kuelekea Nigeria, na katika kikosi hiko mchezaji mmoja tu Abu Twalib Msheli ndio tuna taarifa zake kwamba yeye ni majeruhi.
Yanga muondoka leo, wameenda Nigeria wakiwa Mas Nondo, wana wachezaji wao wote wa kikosi cha kwanza, kwa sababu hata Abu Twalib Msheli sio sehemu ya kikosi cha kwanza.
Wote.
Unajua, of course ni squad player, lakini sio mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu unaondoka, una kikosi cha kwanza na una substitute wako, unakuwa na uwanda mpana wa kujua labda mechi hii ama aina mechi hii napaswa kumtumia Kibwana Shomari Soul Joyce Lomalisa, ama aina mechi hii sipaswi kumtumia Dickson Job kama mlinzi wa kati, napaswa kumtumia Dickson Job kama mlinzi wa pembeni, na aina mechi hii napaswa kumtumia Ibrahim Bacca kama mlinzi wa kati. Kwa hiyo kwa mwalimu Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze na benchi zima la ufundi, kwake ni fahari, kwa sababu asikwambie mtu Betha ameenda katika mechi fulani akiwa hayupo ama fulani akiwa hayupo, ambao mimi naamini kitu pekee ambacho labda klabu inaweza ikawa ina miss ama wachezaji wana miss kutoka kwa Abu Twalib Msheli inategemea na the way anavyo interact na wenzake. Unajua, labda anailala naye, labda atajisikia upweke kwa sababu ni mtu ambaye wakiwa kambini labda wanalala pamoja hivyo, wanashare vitu vingi. Lakini kwenye timu kiujumla ndani mimi sioni kama labda Abu Twalib Msheli pengo lake labda kuna kitu ambacho kinaweza kupunguza, mimi siamini.
Unajua Abdul Mkenge, ukiwa unacheza away kila kitu kinakuwa kinakusapoti, vilabu, serikali, mashabiki na hata hoteli ambako Yanga wanafikia. Bila shaka watu wote wa eneo hilo la Nigeria wanaitegemea, yani kama Simba, sorry, kati hapo narudia tena. Abdul Mkenge, unajua ukiwa away sifa zote zinakuwa kwako. Vilabu vinakusapoti, serikali inakuwa inakusapoti, na hata Dar es Salaam Young Africans hoteli waliofikia wanakuwa wanasapotiwa na Nigeria yani.
Ndio.
Yaani wa Nigeria, yes, wanakuwa wanaisupport ile timu yake.
Ubalozi. No, ubalozi.
Sasa unadhani Yanga ichukue tahadhari gani? Kwa sababu kule unakuwa mgeni na unakuwa mpweke.
No, cha kwanza, uzuri wa CAF sasa hivi kila timu inajigharamia yenyewe, na ndio maana Simba na mtu mmoja tu Abasi Ali. Abasi ni mratibu shughuli zake yeye. Umeona Simba anacheza mechi Jumamosi, mechi ikiisha Jumamosi ama Jumapili anakuwa pipa hapa enda Morocco kwa ajili ya kutengeneza strategic plan, klabu ikija itafikia wapi, katika hoteli gani, tutafanyia mazoezi wapi, tunampata wapi balozi. Unajua, kwa sababu Betha hayuko Mnigeria ambaye anawajua Yanga. Labda wewe ungekuwa umetoka hapa Tanzania umeenda Nigeria, afu unaambiwa bwana kuna timu kutoka Tanzania inakuja, ndio unakuwa na hicho tuseme kihoro, hii timu kutoka nyumbani. Na ndio maana kuta mara nyingi sana timu ikiwa labda nje ya nchi, mwenyeji ambaye anazipokea timu ama anakuwepo karibu na timu ni balozi ambaye labda ndio anawaambia, kwa sababu ukishakuwa balozi unakuwa ni mwenzetu. Sema tu kituo chako cha kazi kinakuwa kipo katika nchi hiyo, sisi sababu vitu vyote vya kazi vinabaki kuwa hapo. Kwa hiyo yeye ndiyo anayetoa ABC, lakini raia wa Nigeria ili labda aje katika timu yenu, labda aje kushangaa katika labda kempu yenu mlipofikia, ama aje katika mazoezi, labda kukiwepo na mchezaji ambaye naye ni Mnigeria, ambao unaweza ukaona Yanga walivyoenda Mali, nadhani uliona Dumbia na Djigui Diarra, unaweza ukaona, ama Yanga walivyokuwa Kongo uliona kutokana na kina Fiston Mayele, yani Kibangala, Shabani Juma na kina Jesus de Capel Morocco, unaweza ukaona. Lakini Yanga hawana mchezaji kutoka Nigeria, yani Mnigeria anaendaje kuwashangaa Yanga katika kempu yao?
Abdul Mkenge, tumalizie hili. Weekend hii nani analia, nani anacheka?
Mechi ni ngumu. Yeah.
Mechi ni ngumu.
Mechi ni ngumu, mechi zote mbili.
Tutabiri upande mmoja.
Kutabiri ni ngumu, kutabiri miongoni mwa kazi ngumu kabisa ni pamoja na kutabiri. Kwa hiyo mechi ni ngumu.
Kutabiri.
Yeah.
Tusubiri siku ya Jumamosi na Jumapili.
Na Jumapili, hilo ndio kubwa.
Mtanange ukimalizika basi sisi tutafika hapa ZILIZOJIRI kutoa uchambuzi.
Yeah.
Ndugu yangu Mkenge, hapa tumefikia tamati, nimeweka nukta hapa, nimeweka kituo. Tukutane muda na wakati.